Mungu wetu, Baba yetu uliye juu mbinguni, Mungu uliye hai, Ere Erione Gare Mose hai, niko chini ya mikono yako, niko chini ya miguu yako. Neno lako linasema ya kwamba tuwe tunakukumbusha yote na tuwe tunakuomba na kuamini na tuwe tunakushukuru kwa yote unayotutendea. Nimekuja chini ya mikono yako kwa sababu wewe ni Mungu mmoja uliye hai, uliyeumba mbingu na dunia, ukaumba watu na vitu. Angalia dunia tunayoishi ni dunia chafu, dunia iliyochafuzwa na ule ibilisi shetani. Bwana ama Bwana, angalia dunia imechafukwa, dunia imechakaa, imechakaa. Haleluya! Dunia imechakaa kwa sababu ule mwovu ibilisi shetani na watumwa wake. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu, Mungu liye hai, ere erione gari mose hai, na kuomba usikie kilio chetu sisi, sana sana wachungaji wako, sisi uliyetuinua, sisi uliyetuita, sisi uliyetuchagua. Angalia, sisi ndo tunapitia changamoto nyingi, sisi ndo tunajaribiwa usiku kucha, kwa sababu ule mwovu ibilisi hapendi watu wa kumkemea, hapendi watu wa kufundisha kondoo zako. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, angalia ule mwovu ibilisi alikamatia sana sana kwa fedha, alikamatia sana sana kwa hela. Angalia watu wengi anawapotosha kifedha, anawapotosha kifedha. E Bwana wa mabwana, neno lako linasema vitu vizuri vinatoka kwako. Eti wale wote wanaopokea vile vya shetani anawadanganya, vile eti ni kopi, sio original. Vitu original vinatoka kwako, e Bwana wa mabwana. Naomba sisi watumishi wako mahali wote walipo, uliowainua, wale uliowainua wote, naomba tukusanyike kwa pamoja, tuzidi kufanya kazi yako kwa upole, kazi yako kwa upendo, kazi yako sahihi. Lakini watu wengi wanasema wameitwa na wewe, ndio unakuta wamejaa fitina, ndio unakuta wamejaa kiburi kibaya. Bwana wa majeshi, ererione gade mose hai, kama vile tulivyoahidiana ya kwamba nitakutangaza, nitatangaza jina lako ili wakujue, ili wajue makuu yako. E Bwana wa mabwana, nakuomba kwa siku ya leo Jumamosi, iwe Jumamosi njema kwa mtu yoyote anayekupenda, iwe Jumamosi njema kwa mtu yoyote anayekufuata, iwe Jumamosi njema kwa mtu yoyote anayekuamini. E Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, endelea kuwafunika kwa damu yako uliyomwaga msalabani Goligota. Na mimi nimekuja mbele zako, nimeleta kondoo zako Bwana wa mabwana, kwa sababu neno lako linasema ya kwamba wenye nguvu wachukue madhaifu ya wale hawana nguvu, ili na wao wapate nguvu. Bwana wa mabwana, neno lako linasema ya kwamba tukiomba tuombeane na tuchukuliane mizigo. Angalia, nimechukua mizigo yao, nikachukua madhaifu yao, nimeyaleta mbele zako, nimeyaleta mbele zako, e Bwana wa mabwana, Mungu liye hai, kwa sababu neno lako linasema tuwe tunakukumbusha na watu walioelemewa wakuletee mizigo. Nimechukua madhaifu yao na michoko walionayo, Bwana mabwana, na mizigo nimeleta kwako, ili Bwana mabwana uzidi kuwajaza nguvu na uwezo, ili wazidi kukutumikia. Angalia, wengi wana moyo wa kutumikia, lakini wengi wamefungwa na ibilisi shetani, wamefungwa na ibilisi shetani, amewafunga kifedha, amewafunga na tamaa. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, angalia wengi wanaotaka kufanya kazi na mimi, wengi wanakuja kutaka kunipotosha kifedha, lakini wewe uliyenifungua jicho la kuwaona na masikio ya kuwasikia na akili ya kuelewa, Bwana mabwana, kama vile uliyefungua macho ya kuona, naomba na wale watumishi wengine wafungue macho ya kuona kama vile ulivyonifungua akili za kuelewa, naomba na wao wafungue akili za kuelewa kama vile ulivyonifungua masikio ya kusikia, naomba na wale uliowateua, wale uliowainua wafungue masikio ya kusikia, kwa sababu Yesu Kristo mwana Mungu liye hai, ulisema ya kwamba tuwe mwili mmoja kama wewe, tuwe mwili mmoja wa kwako. Lakini watu wengi wanasema ni watumishi wako, hawapendi kuwa mwili mmoja na wewe. Neno lako linasema tutawatambua kwa matendo. Angalia wengi walioinuliwa na Ibilisi, wengi ndo wamejaa ndani ya makanisa, wengi ndo wamejaa ndani ya madhabahu, wengi ndo wamejaa serikalini, wengi ndo wamejaa kila sehemu. Bwana mabwana, angalia tumezungukwa. Ulisema kwamba sisi ni kama Danieli aliyetupwa kwenye shimo la simba. Ulisema kwamba simba ni hao wachawi, Simba ni waganga wa kienyeji, simba ni wa Freemasoni, simba ni wa Freemasoni, simba ni Waluminati, simba ni mapepo na mizimu, simba ni maalien. Bwana mabwana, ukasema simba ni ule ibilisi shetani, simba ni wale wanatumia nguvu za giza. Angalia dunia tunayoishi, tumezungukwa nao, tumezungukwa na wanafiki, tumezungukwa na maadui. Haleluya, kekerebose. Mungu liye hai, mimi niko chini ya mikono yako, niko chini ya miguu yako Bwana wa mabwana. Naomba usikie kilio changu. Naomba usikie kilio changu. Angalia wengi wamebebeshwa mizigo mizito. Angalia wengi wamebebeshwa, haleluya. Angalia wengi usiku kucha hawalali. Angalia wengi usiku kucha wanateseka na magonjwa. Wengine wanateseka kwa sababu ni masikini. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, vizuri vinatoka kwako na kuomba maombi haya, usikilie kilio changu kama ulivyosikia kilio cha wana wa Israeli, kama ulivyosikia kilio cha Danieli, kama ulivyosikia kilio cha Shadraka, Meshaki na Abednego, kama ulivyosikia kilio cha Abrahamu, kama ulivyosikia kilio cha Ayubu, kama ulivyosikia kilio cha Daudi na Isaka, haleluya, kama ulivyosikia kilio cha Ayubu, haleluya. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, naomba uzidi kusikia kilio changu. Mimi nimeleta mizigo, nimeleta mizigo. Angalia wengi wanateseka, angalia wengi wamefungwa, angalia wengi wamegeuzwa mnyama bila kujua, angalia wengi wanakula watu kama wao. Haleluya. Bwana wa mabwana, kwa nguvu zangu sitoweza, kwa nguvu zangu sitoweza. Naomba uzidi kunijaza nguvu na uwezo. Kuna muda nafika nakata tamaa, kuna muda nafika naona nimelemewa. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, reri yone gare mose hai, endelea kuonekana Bwana wangu, Bwana uliye juu mbinguni, Mungu uliye juu mbinguni, uliyeumba mbingu na dunia, naomba usikie kilio chetu. Haleluya. Angalia wengi wanakosa vyakula, angalia wengi wanakosa vya kuvaa, angalia wengi wanakosa pa kulala, angalia wengi wanakosa vya kunywa, angalia wengi ni wagonjwa. Uliniambia kwamba ugonjwa unatoka na ibilisi. Haleluya. Eti kuna maagenti wengi ndo wanawasababisha ugonjwa, wanawatupia ugonjwa. Haleluya. Eti kuna wengi wanalala na mijitu, kuna wengi wanalala na mizimu, kuna wengine wanalala na mapepo, wengine wanalala na maalien. Haleluya. Na hao wanayajua wanayoyafanya, hao ndo wanatesa watu wengine kwa sababu wao wanajua kwao ni kwa shetani ibilisi. Lakini kuna wengi hawatambui kwa sababu wanaona wamevaa miili ya utu, miili ya ubinadamu. Wengi ni maumbwa mwitu, wengi wamevaa miili ya ubinadamu wakati ni maumbwa mwitu. Haleluya. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, ikekerebo sikerebo. Haleluya. Naomba usikie kilio changu Bwana wa majeshi. Nimekuomba na kuamini na kutenda, unaenda kufungua vilivyofungwa. Ulisema hakuna kinachoshindikana mbele zako. Naomba maombi haya uyasikie, naomba maombi haya uyajibu. Wengi walioelemewa, wengi walioelemewa ni wengi, wanaobebeshwa mizimu, wanaobebeshwa mapepo, wanaobebeshwa magonjwa. Haleluya! Lakini wewe ndo mponyaji, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe Mungu aliye hai, wewe ndo uliyeumba mbingu na dunia. Hakuna kinachoshindikana mbele zako. Nimekuomba na kuamini umesikia kilio chetu. Sisi uliyewainua, sisi uliyetuteua, zidi kutuheshimisha, zidi kutuinua, kwa sababu ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe El Elyon utakayetuheshimisha, utakayetuinua, utakayetubariki, unayetulinda, unayetupigania. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen.